Shirika la Fedha la Kimataifa limesema litatuma timu ya wataalamu wake kukutana na timu ya wataalamu wa Wizara ya Fedha na Mipango nchini kwa lengo la kupitia maeneo yote yaliyoainishwa katika maazimio ya ukuaji uchumi ya IMF na yale ya serikali. Kauli hiyo imetolewa na mkurugenzi wa idara ya Afrika wa Shirika la Fedha la Kimataifa IMF Abebe Aemro Selassie baada ya mazungumzo yake na Rais Dr. John Magufuli yaliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam.
We very much, of course, take into account in our projections, all of the initiatives that the government has initiated. The infrastructure, we very much believe that that is, investment in infrastructure to facilitate lower energy costs, to make sure that electrification for our people spreads are very much part of the kind of initiatives that the government has to initiate.
Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amewahakikishia Watanzania kuwa wizara yake imejipanga kutoa ufafanuzi wa maeneo ambayo yanapaswa kuwemo katika taarifa ya IMF ya ukuaji wa uchumi wa Tanzania.
Ili uchumi wa nchi ukue, ni lazima uwe unawekeza. Na bahati nzuri sana Mheshimiwa Rais amemweleza mgeni wake jinsi ambavyo tunawekeza kwenye miundombinu, hususan ujenzi wa reli ya kati, lakini jinsi ambavyo tunawekeza kwenye ujenzi wa bwawa kubwa ambalo litatupatia megawatt 2100, lakini pia miradi ya barabara, viwanda vingi ambavyo vimejengwa, na haya ndiyo yanayokuza uchumi, na sisi tuliamini kabisa kwamba wenzetu hawakuyazingatia katika ile taarifa.
Kwa upande wake, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi amewatoa shaka wawekezaji na kuwataka kuwa na imani na mazingira ya uwekezaji nchini.
Kwa wawekezaji waendelee kuja na kwa Watanzania waache kuwa na hofu kwamba sasa wawekezaji wanakimbia. Na kwa shirika la fedha ulimwenguni tutaanza mazungumzo hivi punde ya kupitia upya taarifa yao ambayo ni tofauti kabisa na taarifa ya Benki ya Dunia na tofauti kabisa na taarifa ya Benki ya Afrika ili kupata mwafaka mpya. Kwa hiyo maadam Benki ya Dunia na Benki ya Afrika inasema uchumi wetu unakuwa vizuri, sioni kwa nini watu wawe na hofu, na nashukuru kwamba wawekezaji wenyewe hawana hofu. Hata baada ya hiyo taarifa kuwa imevujishwa, bado wengi wameonyesha nia ya kuja na kufanya kazi na sisi.
Mkurugenzi wa idara ya Afrika wa Shirika la Fedha la Kimataifa IMF Abebe Aemro Selassie amesema ameomba kukutana na Rais Magufuli ili kuzungumzia masuala mbalimbali yanayohusu uhusiano wa muda mrefu kati ya Tanzania na IMF. Nora Uledi, TBC, Dar es Salaam.